Na upendo. Penda watu, usichukie watu, hakuna sababu, maisha yenyewe mafupi. Wapende watu tu, hata wale ambao wamekuumiza wakati mwingine tatizo sio mtu aliyekwambia neno, wewe mwenyewe unatafsiri vipi? Tafsiri ndio inakutesa wewe. Mimi hapa mtu akiniambia wewe Godfrey nitakataje? Siwezi kwenda gym akaninyoosha. Kama nikubali tu. Sasa vijana wengi wanatembea na mafurushi kichwani ya maneno ya watu. Mioyo yao na akili zao zinafanyika dustbin. Kwa media humu watu wanataka kutukana, bado maisha yapo. Maisha bado yapo. Moja. Lakini la pili, fanyeni kazi. Hata kazi ndogo.
Ndio.
Anaandika katika kila kazi mna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Anaandika kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Vijana wengi wanapoteza muda kwa maneno tu. Kazi hata kama ndogo ifanye kwa juhudi. Afanyaye kazi kwa bidii atakaa pamoja na wafalme. Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele ya shangwe. Vijana wengi wanataka kupanda kwa shangwe. Hakuna mfumo huo, unapanda kwa machozi unavuna kwa kelele ya shangwe. Ndio maana soko la Kariakoo umeona limetengenezwa kama mwamvuli.
Yeah.
Wakulima watoke kijijini waje kupumzika pale. Tayari wametoka jasho wamepumzika pale. Ndio sababu ya kutengeneza soko namna hiyo. Usitake mapumziko kabla hujatoka jasho. Pande ujana wote uzee. Maisha bado yapo. Tafuteni mashamba, fanyeni kazi ya Mungu, mtumikieni Mungu, tafuteni amani moyoni. Maisha mtaishi muda mrefu. Na miaka 30, mtaishi miaka 80, miaka 50 ya kununa, miaka 50 ya uchungu, utakuwa na sura hiyo. Si sura itaharibika hiyo. Inaonekana mzee mapema bado kijana. Songa mbele, kunjua uso wako. Moyo wenye furaha uchangamsha uso. Mithali sura ya 15 mstari wa 13.
Ndio.
Mtu apake lipstick, apake wanja, moyo ukigoma na uso unagoma. Kunjua uso, songa mbele. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Mithali sura ya 17 mstari wa 22.
Ndio.
Wengine wala hawaumwi, moyo tu umegoma. Ndio anaumwa sonona, depression.
Eh.
Songa mbele kijana. Mimi nakutakia baraka, ufanikiwe katika shughuli zako hizi zote, ustawi.
Amen. Amen.
Roho ya kustawi, Zaburi ya 92 mstari wa 12. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
Amen.
Maisha ya kustawi, maisha ya afya, maisha ya kiuchumi ya fedha. Fedha ni ulinzi.
Ndio.
Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7, kama vile hekima ilivyo ulinzi, ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Umaskini ni laana, roho ya madeni ni laana. Mungu akubariki rafiki yangu.
Amen.
Karibuni, zungumzeni na vijana, watieni moyo.
Ndio.
Vyombo vya habari ni kitu chema sana, tunapata elimu humo, tunapata maarifa, tunaburudika. Mungu aruhusu zaidi vyombo vya habari, nchi yetu iruhusiwe zaidi vyombo vya habari. Fanya kazi, nitakuunga mkono.
Amen.
Fanya kazi, usikae bure tu. Tanzania hakuna ajira, lakini kazi zipo.
Kazi Amina sana.
Mungu awabariki sana.
Nashukuru.